Mashabiki wa Diamond Platnumz wako kwenye wakati mgumu, na hii ni kwa sababu mwanamuziki huyu nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki kuwa kimya kwa muda mrefu bila kuachia wimbo wowote ama single ama EP ama hata album ama hata kutoa mwongozo ama ratiba ni lini ataachia wimbo ama EP na hata album. So Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa katika media mbalimbali kwa ukimya wake, na ukimya wake umekuwa hali ya juu. Mwanamuziki huyu anaonekana yuko katika shughuli zingine ambazo ni za kijamii, lakini kwa upande wa muziki wake ni lini ataachia wimbo, Diamond Platnumz kwa upande huu yuko kimya na wala hajaandika chochote wala hajazungumza chochote. Baadhi ya watu wanasema kuwa ameacha muziki Diamond Platnumz, sasa pengine anakula faida zake, pengine ni muda wa Diamond Platnumz kuachana na kitu kinaitwa muziki, anakula faida zake. So wapo watu pia wanaosema kuwa Mwamba anajiandaa, anaandaa nondo, anaandaa vyuma, anaandaa mawe yanakuja, na akija kuteka industry anakuja kufanya maangamizi makubwa mno. So amewaachia nafasi hawa wasanii wengine kwa muda huu wajiamwaemwae, wajiachie na waweze kucontrol soko na waweze kufanya kile ambacho wanaweza kukifanya, ila muda ambao Simba ataweza kudrop mawe yake basi wasiweze kulalamika na kusema kuwa wamefunikwa. Ni maneno ya watu tu ambao ukipita katika mitandao mbalimbali yanazungumzwa na wala si maneno ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava since day one msanii huyu alipokuwa amepata umaarufu, na kutoka muda huo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ndio msanii wa Tanzania ambaye ameweza kupeleka muziki wa Tanzania katika international levels. Wanasema kuwa wapo watu wanasema kuwa na wanadai kuwa bila Mondi no international music, kubali ukatae. Ni maneno ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wala si maneno yangu. Na watu wengine wanasema kuwa Mwamba sasa ameweza kuachia wasanii wengine waweze kufanya kazi zao bila kuwapa tension na wala bila kuwapa stress, kwa sababu Mondi ana ushawishi. Mondi akikohoa tu nchi inasimama. Mondi akisema tu chochote basi mashabiki wote masikio wanatega. So wapo pia watu wanaosema kuwa Mwamba atakuwa ameacha mziki kimya kimya na sasa hivi anadili na biashara zingine ama, na wengine pia wanasema kuwa Diamond Platnumz kwa sasa ametekwa na mapenzi, pengine ni penzi la ZUCHU, pengine ni penzi la FANTANA. Ni maneno tu ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wakizungumza yale ambao wao wanaona ni sababu za Diamond Platnumz kuwa kimya kutokana na jinsi ambavyo wao wanaweza wakadhani na jinsi ambao wao wanachukua mtazamo wao, na ni maneno yao tu na wala si maneno ya Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu.